Jina naitwa Edmund Edward Yaule, ni mzaliwa hapa hapa kijiji cha Shauri Moyo. Sasa ni kweli bado kuna unyanyasaji ambao wanaume wanaopitia, na nafikiri unyanyasaji unachangiwa na sehemu zote mbili. Kuna sehemu wanaume wenyewe kuto kutimiza majukumu yao kama baba wa familia, kunapelekea muda mwingine mwanamke kufanya ukatili ambao unahusisha muda mwingine na imani za kishirikina. Wanatumia neno ambao maarufu sana kwa wanatumia nasema chetezo, ni namna ya kumfanya mwanamke kuwa mwanaume kuwa mtumwa wa ndoa. Lakini kuna baadhi ya wanawake pia ambao bado wamekuwa ni kama majasiri wa kuwapiga wanaume. Kwa kuna wanaume wanaopigwa na kuna wanaume wanaokutana pia na unyanyasaji wa kindoa zaidi. Kwa kweli hii hali hapa kwa kijiji cha Shauri Moyo imekuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu mpaka saa hizi kwa kipindi cha miaka kama mitatu kuna matukio zaidi ya 4 ambayo wanaume wamejinyonga kutokana na manyanyaso ya kindoa, na tunathibitisha hili baada ya kuwasachi wale marehemu ambao walikuwa wamejinyonga, walikutwa na barua ama waraka walioandika kwamba nimejinyonga. Mwingine alisema kwamba kwa sababu mke wangu alichukua pesa alichoma, lakini mwingine alisema nimejinyonga kwa sababu mke wangu mimi hanitimizii majukumu yake ya kindoa. Kwa hiyo kweli kumekuwa na changamoto hiyo, na tuna wanaume karibu 4 kwa muda wa miaka kama miwili hapa wamejinyonga kwa sababu ya ukatili huo.
Unyanyasaji wa wanaume upo kwa asilimia kubwa, ila tunapata matukio hayo, yani kuona kwa uhalisia kwa mwanzo inakuwa ni vigumu, ila tunakuja kupata hizo taarifa ni baada ya matukio yanapoendelea kutokea. Yani walio wengi unakuta ananyanyasika nyumbani, ndo hawa ambao unakuta wamewekwa dawa ambazo wenyewe ukiwauliza wanakuambia wamepigwa chetezo, ndo kasumba wanaoitumia. Ina maana wanapewa madawa yale ya limbwata, unakuta mwanaume hana sauti. Kwa hiyo ndani ya nyumba unakuta mmiliki ni mwanaume, anakuwa ndio kichwa cha familia ndani. Kwa hiyo mwanaume anakuwa hana sauti yoyote, anakuwa kama ni mtu wa kuendeshwa. Shida zile zinapokuwa zimemzidia, ina maana wanaume kwa kawaida naamini yeye ni mwanaume. Kwenda kueleza shida zile kwamba ananyanyasika na mke wake kwa mwanaume mwenzie, anaona kama ni aibu au kwenye uongozi. Kwa hiyo walio wengi unakuta ni mtu wa kukaa hana amani, hana amani, lakini mwisho wa siku linapotokea tatizo, jamii utakuta ndo inaongea kwamba ndo maana tulimkuta hana amani, ndo maana tulimkuta yuko vile mpweke, anakaa mnyonge, kumbe alikuwa na matatizo. Kwani asingesema tumsaidie?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nikubali ukatili dhidi ya wanaume upo, ila tu wanaume wamekuwa wazito kuja kuripoti kwamba wao wananyanyaswa. Ukatili dhidi ya wanaume upo. Mimi nitoe tu wito kwamba wanaume waje, ofisi zetu zipo, maendeleo ya jamii, asasi zisizo za kiserikali, tunatetea wote. Wanaume wapo na wananyanyaswa. Wanawake imefikia stage wanasahau majukumu yao kama vile kuwahudumia wanaume, wamebezi tu kwenye haki zao, lakini haki huenda sambamba na wajibu. Mwanamke ukibezi tu kwamba hii ni haki yangu, hii ni haki yangu, ukasahau majukumu yako, unakuwa unamnyanyasa mwanaume. Wako wanaume wanapigwa, wako wanaume wanafanyishwa shughuli za nyumbani na wanawake zao wapo. Mimi nitoe tu wito kwa wanaume kwamba waje ofisini waripoti. Unajua unyanyasaji dhidi ya wanaume unaonekana haupo, ni kwa sababu tu wanaume wetu wanavifua. Yaani hawaji kuripoti, hawasemi kama wananyanyaswa. Lakini ukitoka huko nje unasikia kabisa, mimi mke wangu ananipiga, mke wangu kwa kweli hanipi haki zangu za msingi. Ukimwambia njoo basi ofisini tuongee, tuiweke vizuri familia, anakwambia afisa maendeleo mimi ninaanzaje, naona aibu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wanaume wasione aibu, waje watuambie nini shida, wanafanyiwa nini na hao wanawake. Turizipoti hizi issue, ila ukatili dhidi ya wanaume upo tena kwa kiasi kikubwa sana. Elimu hazichangii kubomoa familia au kuwasababishia wanawake waende wakazibomoe familia zao. Huwa tunawaambia kwamba jamani, wanawake wenzetu, haki huenda sambamba na wajibu. Unaposema mwanamke hatakiwi kupigwa, kumbuka kwamba ukivuka mipaka, labda unatakiwa urudi nyumbani saa 9:30 unatoka ofisini, wewe unarudi saa 12 ama unarudi saa 2 za usiku, utapigwa tu, kwa sababu umebezi kwenye haki yako, lakini umeshindwa kutimiza wajibu wako. Ni wajibu wako wewe kuhudumia familia, kumpikia mume wako, kumfulia na shughuli nyingine zote za nyumbani, lakini hufanyi. Unasema mimi haki yangu, nina haki ya kupumzika. Umesahau wajibu wako. Kwa hiyo mimi niseme tu waelewe kwamba haki zao huenda sambamba na wajibu. Wasipotimiza wajibu wao, pia haki zao wanakuwa wanazikosa nyingine za msingi. Na mimi niseme tu kwamba kuna haki nyingine huwezi kuipata mpaka mwanaume akushike mkono. Utakubaliana na mimi kabisa kwamba kuna haki nyingine huwezi kuipata mpaka mwanaume akushike mkono. Sasa kama hawa wanaume tunakuwa tunawafanyia hivi, haki zetu za msingi nyingine tunazikosa.